Pelekeni nani?
Tumaliza matibabu hapa.
Unapeleka matibabu?
Ndio, tuko nayo hospitali.
Mpelekeni. Kama mpelekeni hivyo hivyo asiwachomoke huyu.
Ninaweza nikasema msemo wa Kiswahili, sikio la kufa alisikii dawa, leo mkoani Njombe limetimia baada ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa mkoa wa Njombe kwenda gerezani tarehe ya jana kuhakikisha wale waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 9 Desemba ili wawe wametoka katika hali isiyo ya kawaida. Na ni jambo la kushangaza, mtuhumiwa mmoja anaitwa Musa Msolwa, jina maarufu Hitler, yeye ni miongoni mwa watu waliopewa msamaha na aliondoka safari yake kutoka Njombe kuja Makambaku ambako ni makazi yao. Na alipofika Makambaku, yeye kwanza akiwa Njombe alikuwa ni mtu ambaye aliomba msamaha mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Njombe, kuwa yeye anawasihi wenzake wawe watu wema. Lakini ni masaa 8 yamepita, mtuhumiwa huyu ambaye alikuwa huru, ilifika majira ya saa 9 usiku alijikuta ameshawishika kwenda kufanya tukio la uvunjaji, na alienda kuvunja gesti moja inaitwa Nang'ano iliyoko mtaa wa Mwembetogwa hapa Makambaku. Na kwa kuwa wananchi wanaelewa jukumu lao la ulinzi, waliweza kupeana taarifa usiku ule na alikamatwa. Mtuhumiwa huyu sasa hivi yuko kituo cha polisi na kesi yake, na tunapomhoji yeye anakubaliana kabisa na hii kesi kuwa kweli ni tamaa zilimshika na akaenda kufanya uvunjaji. Kwa hiyo tunawasihi watu wengine ambao wameachiwa, vitendo hivyo vya kurudia rudia makosa ni vitendo ambavyo vitawafanya wawe hatarini katika jamii. Kwa hiyo tunaiomba jamii, endapo kuna hao watu wanaoachiwa wakiwa wana vitendo vya uhalifu, watoe taarifa kwa viongozi na jeshi la polisi ili tuisaidie jamii ambayo rais wetu ameamua kuiokoa jamii. Lakini kuna watu wengine hawaeleweki kama hao wanaopewa msamaha na kurudia makosa. Kwa hali kama hiyo, sheria zitafuata mkondo wake. Huyu kijana tuko naye hapa mahabusu na kesi yake itafikishwa mahakamani na sheria itafuata mkondo wake, na maisha yake ameamua kuwa gerezani, atarudi gerezani.